Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nimekuja huku kwenye kambi ya Clam Vevo. Nimekuja kufanya mahojiano na Kauzu, mtu mwenye roho mbaya, mtu mwenye ugomvi mzito na Clam, mtu ambaye alipokonywa mwanamke na Clam, zeni bifu likawa kubwa zaidi. Hiyo ni kwenye tamthilia ya Best Friend. Huyu ni kijana ambaye ameng'ara sana kwenye tamthilia ya Best Friend akiwa kama, sijui nimwite vipi, akiwa kama Kauzu ambaye ameingia kwenye mgogoro na Clam Vevo baada ya Clam kuonekana ipo karibu sana na mwanamke ambaye jamaa yetu anampenda. Huyo mwanamke anaitwa Sasha. Kama ulifuatilia vizuri tamthilia ya Best Friend, bila shaka hii sura itakuwa sio ngeni na utakuwa unafurahia kumuona jamaa. Sasa leo tunakwenda kushuhudia, je, ni kweli jamaa Kauzu au sio Kauzu? Tupo naye hapa. Blaza, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Uko vizuri? Wewe ni Kauzu
Kwenye project lakini.
kwenye project Kauzu, lakini kawaida sio Kauzu.
Kawaida ni mtu fulani hivi niko normal sana.
Okay. Sawa. Kwanza hongera sana kwa kufanya vizuri kwenye tamthilia ya Best Friend.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Unajisikiaje wewe?
Najisikia vizuri na tena ninajisikia furaha sana kwa sababu huko nyuma nilikuwa sifahamiki sana kama hivi sasa nilivyoshiriki kwenye Best Friend. Imekuwa ni mara 10 zaidi ya mwanzo. Yeah.
Sawa. Watu wanakuona kama Kauzu, wanakuona kama mtu mwenye roho mbaya fulani hivi, mtoto akishua ambaye hajali kuhusu watu wengine. Lakini wanatamani wajue uhalisia wako. Unaitwa nani na historia yako kiufupi tukujue.
Mimi majina yangu halisi naitwa Hassan Salumu Mkangala. Yeah, ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 6. Na familia yetu imejaliwa kuwa na vipaji. Okay, blaza wangu wa pili yeye ni msanii mkubwa sana, ni star tuseme kwenye tasnia ya filamu. Nahisi yeye ndo alinifanya mimi mpaka nikafikiria kuingia huku. Yeah.
Pengine watu wanatamani kujua pia umri wako, una umri gani?
Mimi nina umri wa miaka 29 mpaka sasa. Yeah.
Ndio maana ukaweza kuwa Kauzu.
Hamna, kwani mtu kuwa na miaka 29 ndio unaweza mtu akakauzu? Ni kutendea tu haki ule uhusika ambao umepewa. Yeah.
Sawa. Kwanza wewe unahisi ni kwa nini wakakuchagua wewe kukaa kwenye karakta ya Ukauzu?
Yani ile tuseme kama ilikuwa kama ni bahati tu kwangu. Kwa sababu siku hiyo nilipokea simu kutoka kwa brother wangu Mbwela. Alinipigia simu ananiambia, bwana, kuna series ya Clam mpya, yani anatafuta mtu ambaye anaweza akafiti kwenye ile character. Mimi nikamwambia kwamba wewe unaweza. Nikamwambia sawa bro, mimi nitafanya. Akaniambia lakini nitampa namba yako atakucheki. Yaani siku hiyo sijui kama ilikuwa kama sijui kama nimerogwa au vipi, ilipofika usiku nika mute simu. Nikaweka nikalala. Kumbe alipiga sana simu Clam yani asubuhi. Piga sana, mimi nimeamka asubuhi nakuta miss call kibao. Nikaona nimeona namba mpya. Akasema huyu namba nani? Nikachukua nikapiga, kupokea ndo kanambia mimi Clam bwana, nimepewa namba yako na Mbwela, nimeambiwa bwana hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa, mimi nitafanya bro. Akaniambia basi sawa, basi naomba tukutane siku fulani. Nikamwambia sawa. Akanitumia script. Yani script nilivyoisoma tu, yani tayari nilikuwa nishajenga picha kichwani kwamba ninaenda kufanya nini, au nitaenda kucheza vipi, au ni kwenye series nipite pite vipi, ni mradi niwe tofauti na mwanzo na kazi za nyuma ambazo nimezifanya. Kwa hiyo ni kabla sijafika kuicheza nika tayari nimeshacheza kichwani kwamba hapa kwenye sini nitapita hivi, kwenye sini nitapita hivi. Na ninamshukuru Mungu, nilivyofanya Clam mwenyewe alikubali na akabless, akasema ndugu yangu, umefanya ni kama nilivyotarajia, kama ule mtu nilivyomwandika umepita vile vile. Nikashukuru Mungu sana, nikasema kwa kweli nimeingia kwenye akili yake na nimecheza kama alivyotaka. Yeah.
Sawa. Unahisi ni Mbwela ni kitu gani alikiona kwako wewe mpaka akaona wewe sasa unatakiwa ukutane na Clam na ukashiriki kwenye Best Friend?
Blombwela mimi nimekuwa naye kwenye tasnia hii ni zaidi ya miaka 7-8. Kwa hiyo ananijua vizuri na mimi pia ninamjua vizuri. Na tushashiriki filamu nyingi tu mimi na yeye yani. Kwa hiyo anaujua uwezo wangu, anajua sehemu gani nikicheza ninakuwa fiti zaidi. Kwa hiyo ilipokuja tu ile swala kwamba anataka mtu mwenye roho mbaya na mtu mwenye kauzu, akafikiria akasema hapa Hansi anafaa. Kwa hiyo yani mmoja kwa moja akanifikiria mimi na akamfikiria mtu mwingine, kwa sababu alikuwa anajua kwamba hapa Hansi akikaa atacheza vizuri zaidi kuliko kucheza mtu yoyote mwingine.
Sawa. Na vipi kuhusu mtaani? Ni kweli una roho mbaya? Ni kweli wewe ni Kauzu au mtaani unaishi vipi?
Da, mimi mtaani bwana siko hivyo kama nilivyocheza kwenye Best Friend. Mimi mtaani ni mtu fulani hivi ambaye ninaongea na kila mtu. Ninacheka na kila mtu. Yaani mimi wewe niwe sikujui, unanijua, ukija tunaweza tukazungumza kama tunajuana. Yaani tunaweza tukapiga story mpaka wewe ukashangaa, ah, mwanangu kumbe hivi yani kumbe simple tu. Mimi mtu anataka mtu ikiwa namba ngeni imenipigia simu yaani kabla yote kwanza ninamsikiliza kwanza. Tunazungumza, naambia okay, una shida gani? Okay, sawa, tunaweza kuzungumza. Lakini watu wengi wananisumbua, wengine wanapiga simu, bro, tunaomba namba ya Clam, bro, namba ya Clam, namba bro, namba za mtu sina ruhusa nazo mimi kutoa. Even if unataka namba ya mtu, mfuate mwenyewe, kuna mitandao yake ipo, labda TikTok, Insta, sijui wapi, mtafute, mcheki, atakupa mwenyewe namba yake. Lakini mtu bado anaona kama vile mimi nambania kumpa namba ya Clam, lakini hairuhusiwi kutoa namba ya mtu bila idhini ya mtu. Yeah, yani kwa wengi nawaambia kistaarabu tu yani. Bwana mimi siwezi. Yaani jambo hilo kulifanya siwezi. Mfate mtu mwenyewe inbox, muombe namba yake. Akiridhia kukupa, atakupa, lakini mimi sina idhini ya kutoa namba ya mtu.
Sawa. Siku ya kwanza unakutana na Clam, ilikuweje na alikuwa ni mtu wa namna gani kwako?
Na yani before sijakutana na Clam nilikuwa namchukulia mtu yani mtu fulani hivi ambaye anapenda makuu, lakini kumbe ni tofauti na nilivyokuwa ninafikiria. Yaani vile nilivyokuwa namuona kwenye series nilikuwa naona ah, jamaa yuko serious sana, yani unaweza hata ukamkaribia hivi ukaogopa kukaa naye karibu, kumbe ni tofauti, ni mtu mmoja mcheshi, anaweza yani hata kama hamna mazoea hayo, lakini unaweza mkakaa mkacheka mkafurahi na mtu mmoja ambaye anapokea sana ushauri. Yaani ukimwambia bwana bro, hapa nyumbani tufanye hivi, tufanye hivi, na ukampa fact kwa nini tufanye hivi, anakusikiliza na anakifanyia kazi kile ambacho umemwambia. Yeah.
Sawa. Umeshiriki kwenye tamthilia ya Best Friend, imekuwa hit, imependwa, na karakta ambayo ulicheza mle ndani ni Kauzu, mwenye roho mbaya, mwanamke unayempenda yupo karibu na Clam, unaanza kumfanyia visa Clam. Vipi kwa upande wa mtaani, watu wa mtaani wameipokea vipi?
Yaani kwa watu ambao wananifahamu mtaani wakasema da, mwanangu unaweza sana. Yaani tunavyokuona mtaani na vile tukuona kusema jamaa mbona huyu mbona ana roho mbaya sana. Yaani tofauti na tunavyokujua sisi mtaani ambavyo unacheka na kila mtu, unafurahi, yani uko serious mpaka kutoka tunaogopa sasa. Na siku tukutana naye mtaani huyu akatubadilikia yani. Lakini mwanangu unaweza. Lakini watu wasionifahamu na wasionijua kiundani walikuwa wananichukia, sio siri. Nilikuwa nimepokea comment kibao sana kwenye page yangu ya TikTok. Watu wananiambia kabisa bwana, mimi sikupendi. Yaani una roho mbaya. Kuna dada moja jina lake nimelisahau, ananiambia yani ninafahamu hiyo ni movie, lakini mimi yani kutoka moyoni mwangu sikupendi. Yaani kutoka moyoni mwangu sikupendi na ninakuchukia. Una roho mbaya sana we kaka. Mimi sikumjibu kitu, nililike na kucheka tu. Basi yani ile comment yake nikailike, nikafurahi. Nikasema kumbe ule usika nilouvaa yani nimeutendea haki. Alichokitaka mwandishi nimekifanyia kazi kweli kweli na nimekitendea haki mpaka ujumbe kwa watu umefika. Yani mpaka mtu ujue, mpaka mtu anafikia hatua kusema kwamba sikupendi, nimekuchukia kwa kile ambacho ulichokifanya, ujue kimemgusa na kimemuuma ndani, yani anafeel kama ni kweli. Yeah.
Sawa. Ni kwa namna gani tamthilia ya Best Friend imekubadilishia maisha yako au pengine swali rahisi niseme Best Friend imekubadilishia kitu gani?
Best Friend imeniongezea watu.
Yani imeniongezea watu tofauti tofauti ambao sasa hivi unaweza ukapokea simu, bwana bro, naomba tufanye kazi, bro naomba ufanye hivi, bro kuna kitu changu naomba unisaidie. Lakini mwanzo ilikuwa hakuna hiyo. Na hata watu ambao nyuma tulikuwa tunafahamiana nao, yani kuiona simu yake ni bahati yani. Kuona simu yake labda, oh bro nakusalimia, hamna. Au bro labda kuna mchango unao, hamna. Lakini sasa hivi wale wale wa nyuma wanakupigia simu, ndugu yangu hongera, ndugu yangu naomba tusapotiane hivi na hivi, ndugu yangu kuna jambo langu hili. Kwa hiyo kumbe watu kitu wamekiona na wamekipenda zaidi. Yani kiufupi, yani Best Friend imeniongezea wigo mkubwa sana wa watu, wa kujuana na watu, kukutana na watu mbalimbali. Kuna watu ambao nilikuwa sijakutana nao, lakini Best Friend imenifanya nikutane nao, ambao nilikuwa nina wish siku moja kwamba mtu fulani nitakutana naye hivi na hivi, tuzungumze moja mbili tatu, lakini Best Friend imenifanya nikutane nao kiwepesi na kiharaka zaidi. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Best Friend imekubadilishia kitu.
Yeah, imenibadilishia kitu. Yani sio kidogo, ni kwa upana zaidi. Yeah.
Sasa ndugu yangu, mule ndani bwana unaonekana unampenda yule dada, yule Sasha, lakini yeye hakutaki, anamtaka Clam kama rafiki yake. Zeni unatumia tumia pesa lakini inashindikana, unaona no sweat, basi unambaka mtoto wa watu. Kitu kama hicho vipi, labda pengine mtaani kuletea ikelo kuonekana vipi, lakini kwako wewe unaona kwa karakta kama ile mpaka unambaka na nini, haiwezi kukuletea msukosuko labda kwenye mahusiano yako ya kawaida?
Yani kikweli lile jambo la kumbaka ndo yani watu wengi ndo walichukia yani. Yani mpaka kuna dada akasema kama mtu akutaki kwa nini ufosi? Si wachane naye, kwa nini mpaka uende kumbaka? Yani wewe kaka una roho mbaya, mimi sikupendi. Yani kwa nini umbake dada wa watu? Yani unajua kile kitendo kwa kweli kwenye jamii yani nimepata shida sana kujielezea. Yani unajua yani mtu kumuuliza bwana hamna bwana ile ilikuwa ni hivi na hivi. Sio yani hata mwenyewe sometimes mtu akija akaanza kuzungumza kile kitu unaona yani kwa nini yani anazungumza hivi? Yani kwa nini amefikiria mpaka hivyo wakati hii ile ni cinema tu, lakini kwa nini amechukulia reality kweli kabisa? Nikamwambia bwana mtu bwana, mimi siko hivyo. Hizo tabia za kubaka sijui nini mimi siko nazo, hizo ni kwenye cinema tu kwamba tumecheza, lakini kwenye maisha halisi kabisa yani mimi siko hivyo. Yeah.
Sawa. Clam ni mtu wa namna gani kwako wewe?
Clam ni kwa mimi ni mtu ambaye naweza kusema ni rafiki, ni bosi, ni mshikaji, yani ni mtu ambaye yuko poa sana. Yani anaweza akaongea na mtu yoyote, akakaa na mtu yoyote ambaye na wakazungumza na wakapanga jambo na likaenda. Yani sio mtu yani kama watu wengine wanavyofikiria kwamba Clam mtu ambaye anajikuta sana, Clam ni mtu ambaye labda anapenda makuu. Hamna, ni mtu ambaye ni mtu wa kawaida ambaye anaweza akachangamana na mtu yoyote ambaye yani ni tofauti na wao wanaofikiria kwamba Clam ukienda sijui nini atakufanya hivi na hivi. Hamna. Ni mtu poa sana. Yani mimi sijawahi kuona mtu kama Clam yani. Yani mimi nilipokutana naye nilikuwa namuogopa, unajua nilikuwa naogopa hata kukaa naye karibu ile kuogopa, lakini mbona yuko poa? Mbona unaweza kufanya hivi? Na pia ni mtu mmoja ambaye anapenda kukushauri sana. Yaani kama kuna kitu unakifanya, anaweza akakupa ushauri, bwana usifanye hivi, hapo usifanye hivi. Hebu fanya hivi kwanza tuone kwamba inakuwaje. Yaani mtu ambaye anapenda sana maendeleo ya mtu. Yaani anapenda na wewe siku moja ufike mbali, yani anakupa mawazo, ushauri kwamba na wewe siku moja ufike mbali au labda ufike kule alipokuwa wewe au zaidi. Ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya mtu anayefanya naye kazi au mtu mwingine yoyote ambaye afanya naye kazi. Ni mtu ambaye anatoa ushauri hivyo.
Sawa. Unahisi ni kwa namna gani Clam ameongeza thamani ya comedian na waigizaji ambao niseme waigizaji wapya? Ni kwa namna gani Clam ameongeza thamani au amebadilisha vitu kwenye tasnia ya comedy na uigizaji?
Kwenye upande wa comedy amebadilisha sana. Yaani kwa sababu huko nyuma watu wa comedy walikuwa wanadharaulika sana. Hata kwenye filamu mtu ukimwita mtu wa comedy ni tofauti na atakavyolipwa mtu wa serious. Mtu wa comedy anachukuliwa mtu fulani hivi ambaye anakuja tu anachekesha chekesha chekesha zake pale tu, huyo anaondoka. Lakini Clam imefanya sasa hivi watu wa comedy wachukuliwe serious, yani waangaliwe kwa jicho la tatu zaidi kwamba kumbe hawa nao pia wana kitu, yani wana vitu vyao wanafanya na vinaenda. Kwa hiyo ameongeza wigo mkubwa sana au ameongeza thamani kubwa sana kwenye upande wa comedy. Yeah.
Sawa, ndugu yangu umeoa?
Bado. Bado sijaoa bwana.
Unasubiri nini?
Unajua ndoa ni mipango, ndoa ni mipango na ukipanga basi jambo itakuwa sawa, lakini kuoa sio kukurupuka. Unaweza ukakurupuka afu ukalaza uso. Ukaja kusema da bwana ningetulia kwanza, ningetafuta hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah.
Lakini mbebezi yupo.
Yupo.
Okay.
Yeah.
Maisha yanaendeje?
Maisha yanaenda, tunashukuru Mungu yanaenda hivyo. Yeah.
Pengine ni ukiwa kama kijana, ni vigezo gani ambavyo unaangalia kwa mwanamke ambaye pengine unatarajia kufunga naye ndoa au kuingia naye kwenye maisha ya mapya? Ni vigezo gani unaviangalia?
Kwa mwanamke mimi napenda mwanamke awe anajitambua. Awe anajua nini anafanya. Awe anajua yeye ni nani na yupo na mtu kwa sababu gani. Awe na tabia njema, yani ambaye ukimwambia anakusikiliza. Bwana hiki sitaki, hiki nataka. Pia awe ana mchango mkubwa pia kwako pia. Awe kwenye kazi zako, kwenye shughuli zako, awe anachangia pia labda kwa ushauri au labda kwa kitu chochote kile, mradi kukusupport kuweze kwenda zaidi mbele, kwa sababu ukienda wewe mbele zaidi pia ni yeye na yeye pia ameenda mbele, kwa sababu pia wanasema unapokuwa na mwenzako pia mnakuwa mwili mmoja, kwa wote mnakuwa neno, ya mnakuwa neno moja. Kwa hiyo yani mimi napenda mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa, anajua thamani ya mtu iko wapi. Ya hivyo.
Sawa. Kuna yule mwanamke ambaye ndo ulikuwa unampenda kwenye Best Friend. Pengine ukitoa kwenye movie, nje ya movie mnaishi vipi? Mna ushikaji, mnapiga story, mnapigiana simu vipi?
Yule mimi mwanangu sana. Yani tunaheshimiana sana yani. Yani tunaweza tukakaa tukapigana simu tukasalimiana, vipi uko poa wapi? Ah, niko sehemu fulani. Ah, basi poa, nakupa hai. Wewe fresh, wewe vipi? Inakuwaje? Ah, poa bana. Kuna jambo hili na hili. Ah, fresh basi ngoja tuangalie inakuwaje, tutasapotiana. Poa poa basi haina noma. Poa fresh. Yani ndio tuko hivyo, tunashikishikaji kabisa yani. Yeah.
Yeye anaongea kitu gani kuhusiana na karakta yako ambayo umeicheza kwenye Best Friend?
Kuna siku tulikutana location, tulikuwa tunashoot kule Mbagala kule shule, akaniambia da, yani nyumbani yani wanakuchukia yani. Ngamba kwa nini? Ah, si hivyo ni jinsi unavyofanya yani wakuchukia bwana. Ngamba da, waambie bwana wasinichukie bwana, hii ni kazi tu. Ni kama siku moja nitakuja bwana nije kwenu jamani, nije kuambia bwana ile ni kazi tu, lakini angalia wasije wakanitoa nduki na fimbo huko kwenu. Akaambia hamna bwana, mimi nitawaeleza nini. Ngamba waambie bwana ile ni kazi tu, lakini mimi siko hivyo. Yeah.
Sawa, na kuingia kwenye bifu na bosi vipi? Unaioneje hiyo? Umeingia kwenye bifu na Clam, umembaka demo wake, Clam kamaindi, kakua, hiyo imekaeje?
Kwanza nilipokuwa ninaambiwa kwamba na episode unayokuja unakufa, nilikaa kwanza chini nikafikiria, kwanza nikamuuliza ninakufa kufaje? Yaani je, tunakufa tunapigana? Je, unakufa unanipiga risasi au labda unaniwekea sumu au inakuwaje kuwaje? Akaniambia wewe utaona tu. Utaona jinsi nitakavyokuua. Yaani nilikuwa ninasubiria nilikuwa, lakini ilivyokuja script kuisoma nikasema da, nimekufa kizembe sana yani. Yaani nimekufa kiboya sana. Yaani nimekufa kwenye gari la baba.
Gari la mshua.
Gari la mshua, mtu ameingia ndani ameniua. Nikasema da. Nikasema sawa, lakini ndio story ndio ilivyotaka iende hivyo.
Sawa. Mashabiki wamekupokea kwa mikono miwili, licha ya kwamba wamechukia karakta ulioifanya, lakini wamekupokea kwa mikono miwili na wamekupenda. Sasa pengine unawaahidi nini mashabiki zako ambao kupitia tamthilia ya Best Friend umeongeza familia nyingine? Unawaahidi nini kuelekea mbele na kwenye kazi zako zingine zijazo?
Mimi nawaambia kwamba yani wasichoke kunisupport na wasichoke kunifuatilia, kwa sababu kwenye Best Friend hapa ni mwanzo tu ndio tumeanza, na kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Na pia na mimi pia kuna kwa upande mwingine pia kuna kazi zangu tofauti na kwa Clam pia zangu mwenyewe binafsi pia huwa nazifanya. Naahidi kuwa kwamba nitaleta vitu vizuri yani zaidi ya pale ambapo tumeishia na tutakapoanzia na kuendelea, tutakuja vitu vizuri na vikali zaidi.
Yeah.
Sawa, neno moja kwa Watanzania.
Kwa Tanzania mimi nawaambia kwamba wasiache kutusupport. Maana sisi bila wao hakuna sisi. Yaani wao ndio kila kitu kwetu. Yaani wao ndio wanafanya sisi mpaka sasa hivi tunakuwa hapa. Mimi nawapenda sana, naambia waendelee kutusupport.
Shukrani sana.
Asante sana.